E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana kwenye habari za burudani ambazo zimeendelea kuhappen kwenye hebana ulimwengu huu ambao tumeendelea kusurvive kila siku. Hii hapa ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris Jayala msanuaji kutokea hapa hapa nyumbani 254 255. Sasa ebana, jana sakata la kwake Zailisa na Haji Manara limechukua taswira mpya sana kwenye mitandao ya kijamii na mara baada ya kuweza kusambaa video ambayo ilikuwa inamuonesha kwamba Maimartha alisema kwamba Zailisa siku ya harusi ya Hamisa Mobetto hakuweza kurudi nyumbani na amerudi nyumbani siku ya chungu cha kwanza. Sasa kupitia mitandao ya kijamii wawili hao wamekanusha kauli hiyo, na huyu hapa msikie Maimartha alivyokuwa anaongea kuhusiana na kauli ya Haji Manara.
Harusi ya Hamisa walivyovaa wakapendeza, yeye na kakangu mpenzi Haji Manara, unaambiwa alikuwa hajarudi kwake mpaka chungu cha kwanza. Ikasemekana mdogo wangu kipenzi changu alikuwa kwa Dulla Makabila, wanapika na kupakua. Jamani, inasemekana Zailisa tangu siku ile ya harusi.
E bwana, sasa akaja kucomment kabisa Zailisa kupitia ile peji ambayo ilikuwa imeposti hiyo issue, akaandika umetoka kwangu umehamia kwa mume wangu, haya kala ngoja kalala ngoja amke na yeye akufurushie. Maimartha akaja akajibu jamani Zai wangu, akaka emoji la kopa. Then Haji Manara akaja akajibu akasema unawashwa bibie. Zailisa akaja akajibu kwa kweli huyu umpelekee moto, vijidudu vina unyevunyevu. Manara akaja akajibu ushakuwa mtu mzima dada, acha ukainisi wa kike, waachie mashoga zako hizo kazi. Aso bana, sasa hiyo ni of course ni comment kwake Haji Manara kupitia ukurasa wa Instagram. Usikie tena kilichozungumzwa usipate.
Jamani, inasemekana Zailisa tangu siku ile ya harusi ya Hamisa walivyovaa wakapendeza, yeye na kakangu mpenzi Haji Manara, unaambiwa alikuwa hajarudi kwake mpaka chungu cha kwanza. Ikasemekana mdogo wangu kipenzi changu alikuwa kwa Dulla Makabila, wanapika